Fact hawa ni askari renki ya wakaguzi, wamekuwa na mazoezi kwa muda mrefu. Kwa hiyo tulikuwa tunahitimisha mazoezi yetu, na si kwamba tunahitimisha tunamaliza, isipokuwa ni mwendelezo tu wa mazoezi ambayo tumekuwa nayo karibia mwaka mzima. Na hii ni falsafa ya mkuu wa jeshi ambaye ametuelekeza, ametoa maelekezo ya kufanya mafunzo darasani, lakini kwa njia ya vitendo. Kwa hiyo unayoona haya ambayo umeona wanafanya hapa, wana demonstrate, ni yale mafunzo ambayo wamekuwa wakifundishwa kwa muda wa mwezi mmoja sasa. Sasa wanahitimu. Kwa hiyo walikuwa wanatuonyesha namna gani ambavyo wameiva. Kwa hiyo tunampongeza mkuu wa jeshi kwa kutoa hii program au kutoa haya maelekezo kwa ajili ya kuwajengea ukakamavu wa askari. Na kama unavyoona hao wana umri mkubwa, lakini ukiwaangalia ni kama vijana vile. Na yote ni kwa sababu ya mazoezi. Na wamekuwa na mfululizo wa mazoezi na bado tutaendelea kuwa na mazoezi haya. Lakini pia hii ni kutoa ujumbe kwa jamii kwamba sisi kazi yetu ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo tunafanya mazoezi haya kusudi kupata ule umahiri, sio kuwatisha, lakini kwa ajili ya kupata umahiri wa kufanya shughuli zetu, kwa sababu shughuli zetu sisi ni za kidharura. Kwa hiyo zinahitaji muda wote tuwe katika hali ya ukakamavu. Hao walikuwa ni askari 117, ni wakaguzi kwa renki ya ukaguzi, na hao wametoka kwenye wilaya zote za mkoa huu wa Morogoro.
Kupitia mafunzo haya tumejifunza mambo mengi. Mafunzo haya yametufanya, kwanza yametujengea uwezo wa sisi kuwa imara katika utendaji wetu wa kazi, lakini pia tutakapotoka hapa tuna imani yale tuliyojifunza hapa yatakwenda kuwa chachu ya utendaji wetu wa kazi kule tunakokuelekea. Kwa mfano mimi kwenye kata yangu tuna vile vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo tutakwenda kuzungumza nao na kuwapa kile ambacho tumekipata hapa ili kuimarisha ulinzi kwenye maeneo yetu.